Mambo vipi mwana KOA TV? Kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Wanasemaga tamaduni huwa zinatofautiana kati ya eneo moja na eneo jingine au nchi moja na nchi nyingine. So hili limemkuta Juma Jux, yes. Kama mnavyojua wiki hii yupo pale nchini Nigeria. So wakati anaingia kwa upande wa mama mkwe, so mama mkwe aliweza kumfukuza Juma Jux na kusema atoke nje. So kama mnavyoona hapo kwenye videos, waliweza kufukuzwa ili waweze kuanza kuingia upya. Kabla hajaingia alitakiwa atoe fedha, yes, na Juma Jux aliweza kutoa dola 300. So Juma Jux aliweza kutoa dola 300 kama shukrani au kama shukrani. So baada ya hapo taratibu zingine zikaendelea, wakaanza kumpokea na watu wengi wakaanza kumhagi na mazungumzo mengine yakaendelea. As you know, Juma Jux na mpenzi wake ambaye ni Priscilla ni moja ya couple ambayo ina trendi sana nchini Tanzania na yenye mvuto sana. Hata pia Nigeria ni couple ambayo inapata mashabiki wengi sana. So Juma Jux aliweza kukutana na ukakasi huo, maana tamaduni za Kitanzania ni tofauti na tamaduni za Nigeria, hata pia katika masuala ya chakula, masuala ya kuongea, yani jinsi wanavyoongea na pia lifestyle kwa ujumla inatofautiana sana kati ya Tanzania na Nigeria. So una mtazamo gani kama mwana KOA TV? Tafadhali subscribe na turn on notification ili uwe mtu wa kwanza. Pia usisahau kushusha comment yako sehemu ya comment section. Ciao.